Mheshimiwa Mpango kwenye ukurasa wa 23 kwenye kitabu chake amezungumzia suala hili kwamba uchumi unakuwa kwa kiasi cha asilimia kutoka asilimia 7.0 mpaka asilimia 7.1. Mheshimiwa Mpango, kimsingi umeonyesha namna gani mikakati yako ambavyo namna uchumi unavyokuwa katika Tanzania yetu. Lakini ambacho ukienda kwenye kitabu cha kamati ukurasa wa tatu tu, ukurasa wa tatu, kamati inakushauri kwamba uchumi wa Tanzania, katika kukua kwa uchumi wa Tanzania unatakiwa kuakisi na kuguse maslahi ya Watanzania, maslahi ya wananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi uchumi wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Waziri kuzungumzia kwamba uchumi unakuwa, lakini bado maisha ya wananchi wa Tanzania ni magumu, bado maisha ya wafanyakazi wa Tanzania hayajaguswa na kukua kwa uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge hili la 11, wakati katika bunge hili la awamu hii ya 5, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola aliwahi kusema wakati hajakuwa waziri, na akiwashutumu mawaziri kwamba mawaziri wanamdanganya rais kwa suala hili la kukua kwa uchumi, kwamba wanakuja wanatuaminisha kwamba uchumi unakuwa, lakini fedha mifukoni mwa Watanzania hazionekani. Na waziri na Mheshimiwa Kangi alikuwa na mbali zaidi, akawaambia wanamdanganya rais kwamba Watanzania wameficha fedha. Kumbe benki nani BOT ndio imezichukua fedha imezifungia ndani. Ili lizungumza na Mheshimiwa Kangi Lugola akiwa bado hajakuwa waziri. Sasa mawaziri bado mnaendelea kumdanganya rais. Mnaendelea kumdanganya rais kwamba uchumi Tanzania unakuwa, lakini umaskini kwa Watanzania unaongezeka kila uchao. Mheshimiwa Waziri Mpango, lazima ujikite katika kukua kwa uchumi, lakini uchumi wakati unapokuwa uguse maisha ya wananchi wa Tanzania mmoja mmoja. Lazima uguse maslahi ya wananchi mmoja mmoja. Kukua kwa uchumi na kukua kwa maendeleo ni lazima tuangalie maisha ya Watanzania yakoje na maisha ya Watanzania yameguswaje na mchakato wa kukua kwa uchumi wa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi na kiukweli kabisa, kama kuna changamoto kubwa miongoni mwa changamoto ambazo tunazo Tanzania ni pamoja na ajira. Mheshimiwa Mpango, katika kitabu chako hichi hujazungumzia hasa mkakati imara wa kuendeleza ajira kwa Watanzania, kwa vijana hasa wanaomaliza vyuo vikuu, kwa vijana hasa wanaomaliza vyuo ambao tayari kila siku wanahangaika kutafuta ajira, lakini bado, na wewe mwenyewe umekiri kwenye kitabu chako kwamba changamoto moja ambayo imesababisha hata pato la nchi limepungua ni pamoja na kutokufikia malengo ya ajira. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mpango kwamba hakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira kama vile ambavyo serikali hii inajinata kwamba ni serikali ya viwanda. Tuone sasa viwanda hivyo vinawafikiaje Watanzania katika kupata ajira, kama vile ambavyo mnajinata mmetanua mawanda haya ya ajira katika sekta za elimu, sekta za afya. Tuone kwamba kwa kiasi gani changamoto hii imeondoka. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba na hili uliangalie vizuri ili liweze kuwasaidia Watanzania kuondoa katika maisha hayo magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie suala jingine la uchumi, ambapo Mheshimiwa Waziri, nimwombe tu Mheshimiwa Waziri kwamba wakati wanapojipanga kuandaa mpango waangalie kwamba mpango huu lazima uangalie usaidie kukua kwa uchumi na wa upande wa pili wa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, ni dhahiri kwamba wakati mnapojipanga hamwashirikishi wenzenu wa Zanzibar. Matatizo nyinyi mpango unaelekeza kuimarisha uchumi wa Tanzania bara. Kimsingi ukweli ni huo, lakini hauakisi na kwa kiasi kikubwa unaathiri mipango ya uchumi ya upande wa Zanzibar, kwa sababu uchumi wetu unategemea sana kodi. Lakini wakati mnapoandaa kodi, suala la kodi kwenye katiba yetu ni la muungano kwa kiasi kikubwa. Sasa mnapojipanga mkaanza kupandisha kodi, mkaanza ku create manake kupatikana kwa kodi mpya bila kuishirikisha Zanzibar, mnakuta mnaathiri uchumi wa Zanzibar. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Tanzania bara wanaimarisha viwanda, Zanzibar viwanda vinafungwa.
Bakhresa anafunga kiwanda cha maziwa kwa sababu ya utaratibu wa kodi ambao alikuwa hajajiandaa nao. Leo Bakhresa anafunga kiwanda cha uzalishaji maziwa kwa sababu maziwa yake yamezuiliwa kuingia Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la VAT, na mimi naomba nizungumzie hili. Mheshimiwa Mpango, tunakutafsiri vibaya Wazanzibari. Kwa nini suala la VAT hadi leo halijaondolewa? Kwa nini? Suala la kodi, watu wa Sumbawanga wananunua umeme kutoka Zambia, hawalipishi VAT. Tanzania wanaiuzia umeme Kenya, hawaitoleshi VAT. Hivi kwa nini Zanzibar walipe VAT kwa umeme wanaonunua Tanzania bara? Huo udugu uko wapi? Tunaomba suala hili kabla ya kumaliza bunge hili, Mheshimiwa Mpango utupe jibu, na jibu ambalo litakuja moja kwa moja kwamba ni kuondoka kwa changamoto hii ya VAT. Mheshimiwa Mpango, naomba nizungumzie kwamba Mheshimiwa, suala la kodi isiyo rafiki kwa wafanya biashara. Mheshimiwa Mpango, suala la kodi linaathiri uchumi wa Tanzania. Naomba nikwambie hii ni ripoti ya mamlaka ya bandari ya Tanzania, Tanzania Port Authority ya 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi inadhoofisha uchumi wa Tanzania kwa sababu wafanyabiashara wako huru kutumia bandari yoyote hasa katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini kwa mfano bandari ya Zanzibar, bandari ya Tanzania bara, kontena yenye urefu wa futi 20, bandari ya Dar es Salaam wanalipa dola 240, lakini ukienda bandari ya Mombasa wanalipa dola 70.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.